Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasuli karim. Amma baad, ndugu zangu katika imani na wale ndugu zetu katika ubinadamu wasiokuwa Waislamu, tunawakaribisheni na nashukuru sana kupata muda huu ili kuweza kusimamisha mada ambayo iko juu ya anwani kati ya Uislamu na Ukristo, ipi dini ya kweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Naombeni tuwe makini katika maandiko ambayo watazungumza walimu wote hapa, na wewe ambao uko nje ndio utakuwa mwamuzi katika yale yanayojadiliwa hapa. Bila kupoteza muda, tunataka kujua hii dini au neno dini hasa hasa linatafsiriwa kwa minajili ipi? Tusomee sura ya 3 aya 99, tuanzie pale ili tufahamu dini ni nini, kisha fahamu dini ni nini, kisha tutafute ile ya kweli na tumalize kazi. Endelea mwalimu.
3:99 inasema, audhu billahi minash shaitani rajim.
Changamka.
Sema, enyi mliopewa kitabu,
Nini? Sema, enyi mliopewa kitabu, kwa nini
kwa nini mnawazuilia watu na njia dini ya Mwenyezi Mungu?
Kwa nini mnawazuilia watu na njia, yani dini ya Mwenyezi Mungu? Tunatambua hapa kwamba dini maana yake ni njia, njia hiyo ikufikishe kwa Mwenyezi Mungu. Yenyewe inasema dini, yani njia ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Maliza aya.
Inaendelea ikisema, wale walioamini mkaitafutia kosa
Kisha mkachukua dini hiyo ya Mungu mkaanza kuitafutia kosa.
na hali mnashuhudia kuwa ni njia ya Mwenyezi Mungu.
Hey. Na hali ya kuwa kweli mnashuhudia hii ni njia ya Mwenyezi Mungu, wakatokea wanadamu kuitafutia kosa njia hiyo ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anawauliza swali ambalo swali hilo moja kwa moja linajijibu, kwa sababu ukitafuta kosa kwenye dini ya Mungu ina maana wewe ndo mwenye kosa na wewe ndo unapata adhabu. Kwa sababu alichokiamrisha Mwenyezi Mungu wewe huwezi kukikosoa. Tunaenda katika sura ya 3 aya 64.
3:64.
Inatupa mwongozo gani pale?
3:64 inasema, sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, Mayahudi na Manasara,
Nani? Ukisikia Mayahudi na Manasara, Mayahudi wale waliokuwa wafuasi Nabii Musa, Nabii Daudi, unaona, na Manasara ni wale waliomnusuru Nabii Isa au Bwana Yesu anavyotambulika kwa wengi wa East Africa. Endelea.
njooni
Njooni sasa, Qur'ani inasema njooni
katika neno lililo sawa baina yetu na baina yenu,
katika neno ambalo neno hili liko sawa baina yetu sisi Waislamu na nyinyi Ahlul Kitabu. Endelea.
ya kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
Nini? Neno lenyewe ni kwamba tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu.
wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu na chochote,
Endelea. Wala Mwenyezi Mungu tusimshirikishe na chochote.
wala baadhi yetu tusiwafanye wengine kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
Endelea. Wala baadhi yetu wanadamu tusiwafanye wengine ni waungu badala ya Mwenyezi Mungu.
au pamoja na Mwenyezi Mungu.
Endelea. Au kamfanya yuko pamoja na Mwenyezi Mungu, sifanye hivyo, hiyo dini haifai namna hiyo. Endelea.
Wakikengeuka,
Tukishawaita alafu wakakataa, wakakengeuka katika yale wanayoitwa nayo. Endelea.
semeni,
Sisi kama Waislamu tuseme nini?
shuhudieni ya kwamba sisi ni Waislamu,
Basi tutawaambia mshuhudia kwamba sisi ni Waislamu. Nini maana ya kuwa sisi ni Waislamu? Maana yake nini?
tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu.
Ukae ukijua, ukisikia na kuambia mimi au sisi ni Waislamu, ujue ya kwamba tumenyenyekea amri za Mwenyezi Mungu. Ndiyo maana yake. Kwa ukisikia mimi ni Muislamu, ni mnyenyekevu kunyenyekea amri za nani? Za Mwenyezi Mungu. Hapo tuwe pamoja. Yani total submission to the will of God ndiyo maana ya Uislamu. Na hii ndio dini ambayo tunaizungumza hapa leo kwamba ndiyo dini Ya manabii wote, na ndio dini ya kweli ambayo wanadamu wote wanatakikana kufuata dini hiyo. Sura ya pili 213
2:213 nasema watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam,
inasemaje? Tunaambiwa na Qur'ani watu wote walikuwa wa dini moja ya haki. Dini moja, si Mungu mmoja? Ikiwa katika taifa letu tuna rais mmoja, chama chake kilichompa urais si kimoja, haiwezekani kwa Mungu mmoja awe tena na dini nyingi, eti zote hizo zake. Hakuna kitu kama hiyo. Mungu mmoja, dini yake itabaki moja, na watu wote wafuate dini hiyo. Ndio njia moja kuingia uzima milele, sio eti njia nyingi zote ziende uzima milele. Hiyo hakuna mpango huo kwa Mwenyezi Mungu. Qur'ani inatuambia watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam, na Adam ndio alituzaa sisi sote. Lazima tukae kwenye mila yake. Ukijitoa hapo, jipangie mahali mwenyewe unapoenda. Endelea.
kisha wakahitalifiana.
Kisha wanadamu wakahitilafiana walivyokuwa wengi, alafu
Basi Mwenyezi Mungu akawaleta manabii watoao habari njema
kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwingi wa rehema, hakuadhibu wanadamu moja kwa moja, akawaletea manabii. Manabii hawa wanatoa habari njema ya ufalme wa Mungu, wanatoa maonyo, wanakuonya na adhabu ya moto wa Jahannam. Kazi hizo walikuwa nazo manabii. Endelea, endelea.
na waonyao, na pamoja nao
Na pamoja na hao wanadamu,
akawateremshia vitabu
hao manabii sasa wakateremshiwa vitabu.
vilivyoshikamana na haki,
Vitabu hivyo vimeshikamana na haki ili
ili vihukumu baina ya watu katika yale waliohitalifiana.
kuna mambo tumehitilafiana, vitabu vinakaa mbele yetu vinahukumu katika yale tuliyohitilafiana. Tulia. Kwa hivyo tumefahamishwa kwamba baba yetu Adamu alikuwa na dini moja ya haki, ambayo dini hiyo ndiyo aliyopewa na Mwenyezi Mungu ya watu wote wafate dini hiyo. Lakini dini hii haijatajwa moja kwa moja, mambo dini moja ya haki. Hiyo ndio dini tunayoitafuta siku ya leo. Soma Qur'ani 30 aya 30.
30:30. Kitabu cha Qur'ani inasema, nimefika.
Changamka.
Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa,
Nini? Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa. Endelea.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu,
Hiyo dini hiyo ndiyo umbile, ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliyowaumbia watu. Kuna dini ambayo tunaitafuta, ambayo dini hiyo wewe kama ni mtu au ni mwanadamu umeumbwa katika dini hiyo, ndio tunaitafuta hapa. Endelea.
yaani dini hii ya Kiislamu
Ipi? Qur'ani imemaliza kazi, imeweka wazi kwamba yani dini yenyewe ni hii ya Kiislamu. Endelea.
inawafikiana barabara na umbo la binadamu.
Inafikiana barabara na umbo la binadamu. Maliza.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Wala haubadiliki katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ndiyo dini ya
Wewe ni mtu, utabakia kuwa mtu kama alivyokupanga Mwenyezi Mungu. Wewe mtu, hawezi ukawa ng'ombe. Endelea.
hiyo ndiyo dini iliyo ya haki,
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki. Endelea.
lakini watu wengi hawajui.
Lakini watu wengi hawajui, na kweli kabisa watu wengi wataingia motoni kwa kutojua ukweli kwamba dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Wengi sana wataingia katika adhabu kwa sababu hiyo, hawajui. Na ukiwajulisha maskini wanakuwa sijui ni kiburi au ni kwa sababu hiyo adhabu walioahidiwa bado iko mbali kwao wanavyoiona wao, au vipi? Wenyewe watakuja kujieleza. Tunakuja sasa tunaangalia manabii. Kuna manabii watano, naomba unisomee 42:13.
42 42:13, kitabu cha Qur'ani.
Changamka. 13. Kuna manabii watano ambao hao manabii walipata kazi kubwa sana kufikishia wanadamu ujumbe wa Mwenyezi Mungu. Wametajwa katika aya hiyo. Soma hiyo.
Amekupeni sheria ya dini ile ile
Hao manabii ambao watatajwa katika aya hii, Qur'ani inaanza inasema amekupeni, yani sisi Waislamu tumepewa sheria ya dini ile ile, sio dini nyingine eti imebuniwa, hapana, ya dini ile ile. Endelea.
aliyomuhusia Nuhu,
Hiyo dini alihusiwa au aliamrishwa nabii wa Mungu akiitwa Nuhu au Noa, yule aliyetengeza safina.
na tuliyokufunulia wewe,
Kisha dini hiyo ndiyo tuliyokufunulia wewe, akikusudiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Endelea.
na tuliyowahusia Ibrahimu
Na dini hiyo alihusiwa pia Nabii Ibrahimu, alihusiwa pia vile vile Nabii Musa dini hiyo, na Isa au Yesu.
na Musa na Isa,
Manabii watano wametajwa hapo ndani ya aya hiyo, wamehusiwa dini hiyo hiyo. Endelea.
kwamba simamisheni dini
Kwamba isimamisheni hiyo dini
wala msifarikiane kwayo.
wala msigongane gongane kwayo mkafarikiana, eti huyu alikuwa na dini nyingine, huyu alikuwa vile. Hamna kitu kama hiyo. Wote wametoka kwa Mwenyezi Mungu mmoja, wote wana dini moja. Wewe lete ile yako ambayo hao manabii walitofautiana, ili tuweze kuweka kwenye mizani. Je, maneno yako yanaenda na maandiko yanavyosema? Tunaanza na Nabii Nuhu 71:26.
71
26. Huyu Nabii Nuhu kweli alikuwa na dini hiyo? 71.
26.
Changamka.
Na Nuhu akazidi kusema,
Na Nuhu akazidi kusema nini?
Mola wangu, usimwache juu ya ardhi mkazi wake yoyote katika makafiri,
E Mola wangu. Nabii Nuhu alipata kazi kubwa miaka 950 anawafikishia ujumbe, lakini watu ni wagumu. Anasema usimwache mkazi wake yeyote katika makafiri. Anaomba dua Nabii Nuhu. Endelea.
hakika ukiwaacha
Ukiwaacha Mwenyezi Mungu hao watu
watapoteza watu wako
watapotosha wale watu wako wema, watawapotosha hawa. Endelea.
waliotengenea, wala hawatazaa ila watoto waovu wenye kufuru kama wao.
Endelea. Na ukiwaacha watazaa watoto ambao ni waovu, ambao wanakufuru kama wao.
Mola wangu,
Endelea. Anaendelea anasema, Mola wangu,
nighufurie mimi na wazee wangu
yani nisamehe mimi na wazee wangu.
na kila aliyeingia nyumbani mwangu
Na kila aliyeingia nyumbani mwangu mimi Nuhu, hali ya kuwa mtu huyo ni Muislamu.
hali ya kuwa ni Muislamu, na Waislamu wanaume
Tunapata maliza,
na Waislamu wanaume na Waislamu wanawake.
tulia. Kwa hivyo tunapata ushahidi ndani ya Qur'ani kwamba Nabii Nuhu alikuwa Muislamu pamoja na kaumu yake. Kama alivyotoka kwa Adamu Uislamu ule, na yeye vile vile anaenda na msururu ule ule. Hiyo ni Qur'ani sura ya 6 aya 79. Alipoondoka Nabii Nuhu, alikuja huyo nabii atatajwa hapo, Nabii Ibrahim. Je, baba yetu wa imani Nabii Ibrahim alikuwa na dini gani?
676 nasema
79.
679, mimi nimeuelekeza uso wangu
Ibrahimu anasema mimi nimeuelekeza uso wangu
kwa yule aliyeziumba mbingu na ardhi,
kwa yule mwenye kuziumba mbingu na ardhi.
hali ya kuwa nimewacha dini ya upotevu.
Hali ya kuwa ameacha dini ya upotevu.
Mimi
Mimi Ibrahimu ni nani?
ni Muislamu.
Anasema mimi Ibrahimu ni Muislamu. Na ikiwa Ibrahimu ni baba yetu wa imani, kwa sababu tumeunganishwa katika nabii Ismaili na Isaka 2:130 anasemaje? Inasemaje Qur'ani?
2:130 Nimefika, inasema na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu
Changamka. Na nini? Na ni nani atakayejitenga na mila ya Ibrahimu?
akaichukia dini hii ya Kiislamu?
Dakika 11 zimebakia.
Isipokuwa anaitia nafsi yake katika upumbavu.
Isipokuwa Na ni nani atakayejitenga na mila hii ya Ibrahimu kisha akijitenga akaichukia dini hii ya Kiislamu, isipokuwa mtu huyo anaitia nafsi yake katika upumbavu. Endelea.
Na kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Na kwa yakini Mungu mwenyewe alimchagua Ibrahimu katika dunia hii.
na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Na yeye Ibrahimu ahera ni miongoni mwa watu wema kabisa.
Kumbukeni habari hii.
Soma aya ya 40, 140.
140 nasema, mnasema nyinyi Mayahudi na Manasara kuwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake
Wanasema nini? Kizazi chake Yakobo aliyeitwa Israeli, wakaambiwa wana wa Israeli. Endelea.
walikuwa Mayahudi kama nyinyi
Hivi mnasema walikuwa Mayahudi kama nyinyi?
au Wakristo kama nyinyi?
Endelea. Au mnafikiri walikuwa Wakristo kama nyinyi? Endelea.
Sema, je, nyinyi mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu?
Sema, je, hivi nyinyi ndio mnajua zaidi au Mwenyezi Mungu aliwaleta wale watu?
Na ni nani dhalimu mkubwa kuliko yule aifichaye, kuliko yule afichaye ushahidi alionao
Na ni dhalimu, na nani dhalimu mkubwa kuliko yule anayeficha ushahidi alionao kwamba kweli hawa hawakuwa Wakristo wala Mayahudi, bali walikuwa nani?
utokao kwa Mwenyezi Mungu?
Walikuwa Waislamu.
Na Mwenyezi Mungu si mwenye kughafilika na hayo mnayoyafanya.
Nini? Na mnayoyatenda. Tunaangalia Nabii Musa. Tumeangalia Nuh, Ibrahim, Nabii Musa 10:84 Qur'an. Nabii Musa naye changamka.
10:84 kitabu cha Qur'ani nasema
Inasemaje?
10:84, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye
Inasemaje? Akasemaje? Enyi kaumu yangu, mtegemeeni yeye Mungu.
kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kweli. Kama nyinyi ni Waislamu kweli, basi mtegemeeni nani?
Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Huyo Nabii Musa. Kwa hivyo wakati wa Nabii Musa pia vile vile walikuwa na dini ile ile walioamrishwa na Mwenyezi Mungu. Tunatoka kwa Nabii Musa tunakuja kwa nabii ambaye jana tulitangaziwa Mungu, anaitwa Nabii Isa au Bwana Yesu, ndani ya Qur'ani sura ya 3 aya 52.
3:52.
Alikuwa dini gani?
3:52 kitabu cha Qur'ani inasema
Inasemaje?
inasema lakini Isa
Vipi? Lakini Isa au Yesu
alipoona ukaidi wao umeshtadi,
alipoona ukaidi wao umeshtadi, endelea, alisema nini?
alisema, nani
Anawauliza, ni nani
watakuwa wasaidizi wangu kuwaendea
watakaonisaidia mimi kuwaendea
katika kuitangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
katika kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu?
Wanafunzi wake wakasema,
Wanafunzi wake hawote nashara 12 wakasema nini?
sisi ni wasaidizi wa kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu,
Wanasema sisi ni wasaidizi wako wa kutangaza hiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Endelea.
tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tumemwamini huyo Mwenyezi Mungu na ushuhudie wewe Yesu ya kwamba sisi wanafunzi wako
na ushuhudia kwamba sisi tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu.
tumejisalimisha kwa Mwenyezi Mungu. Nani hataki kujisalimisha kwa Mungu leo? Kama unataka kujisalimisha kwa Mungu, muda sasa. Tushamalizana na Yesu. Pia alikuwa Muislamu kwa mujibu wa Qur'ani. Je, nabii wa mwisho, manake huyu ndo nabii wa mwisho. Baada yake hakuna nabii mwingine mpaka kiyama kinasimama. Mtume Muhammad alipewa dini gani katika 48:29 anzia pale?
48:29 inasema Muhammad
29 inasemaje? Sikizeni vizuri, aya inaanza. Muhammad
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye
ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye huyu mtume
ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
wanakuwa na nyoyo thabiti mbele ya makafiri. Endelea.
na wenye kuhurumiana wao kwa wao.
Kisha wanahuruma sana wenyewe kwa wenyewe. Endelea.
Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja,
Twende taratibu. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja. Endelea.
Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Alama zao zi katika nyuso zao,
Alama zao zi katika nyuso zao,
kwa taathira athari ya kusujudu.
kwa taathira, yani athari ya kusujudu.
Huu ndio mfano wao katika Taurati na mfano wao katika Injili
Na huo ndio mfano wao katika Taurati na ndio mfano wao katika Injili. Endelea.
umetajwa hivi
Umetajwa hivyo hivyo kwamba
kuwa wao ni kama mmea uliotoa matawi yake,
ni mmea mmoja, dini yao moja, ukatoa matawi. Manabii ndo wengi, sio dini.
Dakika 5 bado, dakika 5.
Endelea, asante, endelea.
kisha matawi hayo yakautia nguvu,
Kisha matawi hayo yakautia nguvu, yani katia nguvu ile imani moja. Endelea.
ukawa mnene, ukasimama sawasawa juu ya kigogo chake.
Na kweli Uislamu hauyumbi wala hauyumbishwi, kwa sababu uko imara katika kizingiti chake. Dini moja, manabii wengi 124,000 wote walikuwa Waislamu, wala hatuna shaka na hilo, wala hatuna shaka na hilo. Funga Qur'ani mwalimu, rudi kwenye kitabu cha upande wa pili, anzia Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8
Inasemaje?
34.
8 inasemaje? Changamka.
Musa akafanya karaka,
Musa akafanya karaka.
akainamisha kichwa chake hata nchi akasujudu.
Musa alifanya karaka. Lau utamuuliza Mkristo sasa hivi nini maana ya karaka, basi anaweza jua likatoka huku likitoka huku likitoka huku, wala hajui. Lakini kwa sababu Qur'ani katika 48:29 imetuelezea manabii hawa wanafanya yani ibada moja katika imani yao hiyo moja. Tunaambiwa na Biblia Musa alifanya karaka, bimaana alirukuu hivi. Hii ndiyo karaka. Kisha endelea.
Kisha akainamisha kichwa chake hata nchi
Kisha akainamisha kichwa chake, kichwa nchi, hata nchi
akasujudu.
akasujudu. Hii ndio sijda wenye kufanya mambo haya watu wa dini gani? Na inaozungumza hapo ni Biblia. Bado wewe unasema wao walikuwa Wakristo, wakati Ukristo wenyewe historia yake, yani historia yake muda hautoshi, ni kubwa sana. Lakini kwa sababu wako wenyewe wenye imani hiyo, tunasubiri waje wapande magugu kama alivyosema Yesu, kisha Yesu aje atandike ule hadui, amalizane na hayo magugu kabisa. Wala hatuna tatizo na hilo, wala hatuna tatizo kabisa na hilo. 4:10 Mathayo.
4:15 nasema, akajibu akamwambia, nenda zako Shetani,
Yesu naye akasemaje? Akasemaje? Alimwambia shetani Bwana Yesu, nenda zako shetani, kwa sababu shetani alitaka Yesu amsujudie. Yesu akamwambia nenda zako shetani,
kwa maana imeandikwa,
kwa maana imeandikwa nini?
msujudie Bwana Mungu wako,
Msujudie Bwana Mungu wako,
umwabudu yeye peke yake.
umwabudu yeye peke yake. Angalia, Yesu pia anaamrisha kwamba hii swala la kusujudu ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ukimwabudu yeye peke yake. Imani hiyo au wenye kusujudu Waislamu, Yesu anaamrisha swala hilo. Vipi leo uniambie Yesu alikuwa Mkristo? Kwa mpango upi? Kwa mpango upi kwanza? Ikiwa Kristo ni jina la mtu, inawezekana vipi iwe jina hili iwe jina hili eti ni dini? Wakorinto wa kwanza 15:18.
Wakorinto
Naomba dakika zangu ni mbili, nafunga tu, wala sina tabu.
wa kwanza 15
Ujumbe umefika vizuri. 15:18.
15 18 15 18 nasema, na hapo wao nao
Inasemaje? Na hapo wao nao
waliolala katika
waliolala katika wana nini?
Kristo wamepotea.
Kwa nini Paulo aseme maneno haya? Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea. Wamelala wapi na kwa nini? Na wamepotea kwa nini? Na hii Kristo nini? Mprimato nimalize kama muda wangu upo. Mkinikata mimi sina tabu, dakika 10 zinakuja.
Haya, changamka. Imprimatur inasemaje? Maelezo moja kwa moja.
11
Maelezo moja kwa moja.
Imprimatur
Katika Matendo 11:25
25. Maelezo 11:25 inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
inasemaje? Inasemaje? Ehe. Ukisikia mtu anaitwa Mkristo ujue ni mfuasi wa Kristo kama andiko linavyosema.
Hilo ni jina la kipagani.
Haya, muda na umeisha.
Muda umeisha.
Nafasi itapatikana tena. Asanteni.
Naam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu takbir. Hebu tuonane Waislamu wako wapi? Takbir. Huo ndio Uislamu na ndio dini ya haki, na iko wazi kabisa. Mwalimu ameshuka taratibu, yani bila hata scratch, hakuna hiyo CD safi kabisa. Sasa taka tuone nani atakayekuja kwamba afundishe dini gani Ukristo kwamba ndio dini ya kweli au ya haki. Tuone hapa. Karibu mwalimu.
Asante, asante. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine mzuri. Kwanza nashukuru kwa sababu mwalimu wa Kiislamu ameenda vizuri kwa kadri ya elimu yake. Nataka niseme kwamba mwalimu wa Kiislamu amejitahidi kwa kadri alivyoweza na ameenda kulingana na utaratibu wa mkutano, hakutoka nje ya mada na ameongozwa na vitabu. Na mimi nitakuwa mwepesi wa kuweza kukaribisha mwalimu katika upande wa pili, lakini kabla sijamkaribisha, ningependa tu nisome andiko moja tu pale. Msomaji, kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura 11 aya yake ya pili nasemaje? Kitabu cha Ayubu sura 11 aya yake ya pili nasemaje?
Ayubu 11:2 inasema, je, huu wingi wa maneno usijibiwe?
Inasemaje? Je, huu wingi wa maneno sijibiwe?
Na mtu aliyejaa maneno,
Na mtu aliyejaa maneno kama mwalimu wa Kiislamu
je, ahesabiwe kuwa ana haki?
ahesabiwe kuwa hana haki kwa maneno aliyozungumza? Sasa maneno haya aliyoyazungumza ni kwamba hatuwezi tukamhesabia kuwa hana haki. Napenda nichukue nafasi hii nimsimamishe, hata kwa sababu ya kiwango chake nimeona kwamba hahitaji mwalimu mkubwa vile. Nataka tu nimpatie mwalimu saizi yake ambaye atakuja hamchunguze, haone huo wingi wa maneno aliyozungumza utatufanya sisi kama Wakristo tumhesabie kuwa hana haki. Kijana Omari, simama tafadhali.
Haya, asante sana. Naona mwalimu upande wa Kikristo wa Kiislamu amejaribu jaribu kwa uwezo wake ili akaweza kusimamisha mada yake ya Uislamu kuwa ndio dini ya haki kwa jinsi alivyokwenda. Lakini nataka niseme ya kwamba sijui kama mmemwelewa, mimi sikumuelewa. Sidhani kama mlimuelewa. Maana alichokifanya alikuja kulalamika. Mlisikia statement yake ya mwisho, anasema alikuwa anataka kusoma 11:25 Matendo Imprimatur, ambayo inasema Ukristo ni jina la kipagani walivyopanga watu kutoka Antiokia. Ukristo, yani jinsi watu walivyosema, yani watu walikaa wakauona Ukristo. Walipoona Ukristo ndio ule, wakasema ule ni upagani. Sio Mungu alisema, watu ndio walisema. Sasa wacha nikwambie, hebu tumuulize Allah. Allah unasemaje? Ukristo ni upagani ama si upagani? Alafu tuulizane, hao waliosema Ukristo ni upagani pamoja na Allah, nani kaumbwa mwanzo? 2:62 Qur'ani, haraka haraka.
262 Qur'ani inasema, katika walioamini mitume ya zamani huko Mayahudi, Wakristo.
Haraka haraka twende. Walete Mayahudi, tulia pale pale. Na nini? Tulia. Kabla Maantokia hawajakuja katika dunia hii, Mungu anajua kuna Wakristo. Sasa watakuniambia Allah ndiye pagani. Allah ndiye pagani, hiyo imekufa. Alafu kitu cha pili ambacho mkielewi, alipokuja mwalimu wa Kiislamu kitu alichokifanya hapa hamkukielewa. Wajua Waislamu wana kitu kimoja, Mkweli Mwaminifu volume ya 3 na ya 4 ukurasa wa 57. Hichi ndicho mwalimu alichokifanya. Angalia kitu alichokifanya. Alafu muelewe msingi wa mada yake. Mwalimu amefanya hiki hapa, ukurasa wa 57.
Inasema unaweza kutumia uongo
Twende. Unaweza kutumia uongo
kwa kupatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
Ehe. Ehe. Amefanya nini? Twende. Unaona? Kulingana na Uislamu unaweza kutumia uongo katika jambo lolote katika maongezi. Endelea kusoma hiyo ni aya yake chini yake. Si kuna aya yake chini yake, kuna ya juu na ya chini. Hiyo hiyo.
Ai, ukurasa 57.
57 ziko mbili, kuna kubwa na ndogo.
Inasema unaweza kutumia uongo
Unaweza kutumia uongo
kwa kupatanisha watu waliohasimiana au katika jambo ambalo litaleta heri na manufaa kwa Waislamu.
Ehe. Unaona kwamba katika msingi yote aliyoweka Muislamu hapa kueleza kwamba Uislamu ndio dini ya haki, ametumia uongo kabisa, kwa sababu vitabu vyao vinaeleza ya kwamba unaweza kutumia uongo katika kueleza jambo lolote. Kwa hivyo ametumia msingi wa uongo kuja kuwatangazia, jamani, sikilizeni, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, Isa alikuwa ni Muislamu, lakini kila mimi nitafanya, kwa sababu alitumia uongo, nitakachokwenda kukifanya ni hiki. Mithali 18:17.
Inasema ajiteteaye kwanza
Twende msomaji. Muislamu alijitetea kwanza
huonekana kuwa ana haki,
kwa sababu ya uongo akaonekana kuwa ana haki.
lakini jirani yake
Lakini mimi Omari naye kuja hapa nimekuja kumchunguza aliyoyasema ya kweli ya uongo.
huja na kumchunguza.
Alivyosema Musa alikuwa Muislamu, Ibrahimu alikuwa Muislamu, Wakristo wamepotea, ni kweli ama ni uongo? Wakorintho wa kwanza 18:15 ameisoma hiyo, soma haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza
18:15 aya ya mwisho aliyoitoa.
15:18.
15:18 ndiyo, twende.
18 mpya inasema, na hapo wao na waliolala katika Kristo wamepotea.
Twende. Na hapo hao Sasa tulia, andiko linaanza na hapo wao. Na hapo wapi? Ungeeleza wapi na watu na hapo wapi? Sio useme tena na hapo nao, na hapo wapi? Anza 15.
Naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Safi. Safi.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Tulia. Unaona sasa? Andiko linasema basi Wakristo watakuwa wamepotea. Kama Yesu alikufa na hakufufuka, basi Wakristo watakuwa wamepotea. Lakini tuangalie Yesu alikufa ama hakufufuka? 20, twende.
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu, limbuko lao waliolala.
Lakini sasa Kristo nini? Unaona limbuko lao waliolala, yani ni furaha tu. Kwa hivyo Wakristo hawajapotea. Hasa kwa sababu Wakristo hawajapotea, waliopotea 18 ni kina nani? 19 17 Qur'an.
19
19 17 Qur'an. Kina nani waliopotea?
19:17.
Haraka haraka. 1971.
Bwana inasema, wala hakuna yeyote katika nyinyi
Twende. Wala hakuna yeyote katika nyinyi Waislamu.
ila ni mwenye kuifikia hiyo jehanamu.
Nyinyi ni watu wa jehanamu tu, mlipotea. Hiyo ni Qur'an, huo ni msimamo wa Qur'an, sio Biblia. Kwa hivyo Wakristo hawajapotea, nyinyi ndio mmepotea. Haya, amekuja hapa, hiyo ni mwanzo. Amekuja hapa akasema dini iliyokuwa ya mitume na manabii katika sura ya pili aya ya 213 akasema ya kwamba watu wote walikuwa katika dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Kweli kabisa. Mwisho katika hiyo dini watu wakaitilafiana. Sasa tunauliza, dini aliyokuja nayo Adam, Musa, Ibrahimu ilikuwa ni dini gani? Msomaji 16:125 haraka haraka.
Naam.
Baruani 16:125. Tunaangalia dini ya kwanza ya Adamu, maana Adamu ndio kiumbe cha kwanza.
Mpaka atakuwa yuko katika dini iliyotangulia. Sasa dini iliyokuwa imetangulia kabla ya Uislamu kuja ilikuwa ni dini gani?
16.
125.
Haya, inasema hivi:
Piga tanbii yake.
najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Najadiliana Sikiza hii Muislamu. Qur'ani inasema najadiliana na watu zilizotangulia. Endelea, dini gani zilizotangulia?
katika watu wa Biblia,
Katika watu wa Biblia kina nani?
yaani Mayahudi na Wakristo.
Yaani Mayahudi Unaona, dini zilizotangulia ni dini ya Wayahudi na Wakristo. Yaani dini ya Wakristo ndio dini iliyotangulia, sio Uislamu. Hii ni Qur'ani, hii sio Biblia. Hii ndio dini iliyotangulia na ndio dini iliyokuwa na Adamu, maana Adamu ndio kiumbe cha kwanza. Baada ya Adamu kuwa kiumbe cha kwanza, akaingia katika dini iliyotangulia ambayo ndio dini ya Wakristo, jinsi Biblia inavyosema. Baada ya hapo 42:13 Qur'an hiyo hiyo, twende hiyo nyingine, hiyo nyingine Farsi.
Inasema 42:13, na amekupeni sheria ya dini ile ile aliyomuhusia Nuhu na tuliyokufunulia wewe, ya kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Safi. Aliyewapea nani? Aliyemuhusia Nuhu. Mwingine ya kwamba wala Unaona, Adamu alipopatiwa dini iliyotangulia, yani dini ya Ukristo, Mungu akamwambia dini hiyo hiyo pia ipewe Musa, Ibrahimu na manabii wengine na watu wasio wanafarikishana. Kwa hivyo dini iliyotangulia ndio ya Ibrahimu, ndio ya Musa na mitume na manabii wengine. Tutaangalia mfano kidogo, Matendo 7:37. Tunaangalia Musa. Hii ndio Matendo 7:37.
Inasema hivi, Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi, msikieni yeye.
Musa huyo akawaambiaje? Safi. Msikieni yeye. No?
Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani.
Ndiye ni wapi? Wapi? Musa alikuwa na kanisa, maana alikuwa katika dini iliyotangulia. 3:29 Galatia.
3:29.
Galatia.
Na kama ninyi ni Wakristo, basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawa sawa na ahadi.
Kama nyinyi ni Wakristo, mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi Unaona, kama nyinyi ni Wakristo basi nyinyi ni uzao wa Ibrahimu, kumaanisha Ibrahimu naye alikuwa ni Mkristo. Hakuna Ibrahimu kuwa Muislamu, Musa kuwa Muislamu, Ibrahimu kuwa Muislamu. Swali linakuja, Ibrahimu Muislamu, Musa Muislamu na Isa Muislamu, Uislamu waliutoa wapi? Hawa wakuwa Waislamu. Wewe pengine hujui Muislamu wa kwanza ni nani, pengine tukusaidie. Maisha ya Nabii Muhammad ukurasa 18, tunakutia chuoni. Angalia Muislamu wa kwanza huyu, alafu niambie kama kuna nabii mwanamke aliyevaa sketi. Soma hiyo ukurasa wa 18.
Ukurasa wa 18 inasema, basi Muislamu wa mwanzo kabisa.
Hapo umeanza na basi. Basi tulia. Andiko vitabu vya maisha ya Mtume Muhammad inasema Muislamu wa mwanzo kabisa. Mlete na inua juu waone.
Hatujarokota tumelinua.
Hatujarokota, kiko wazi.
Basi Muislamu wa mwanzo kabisa ni mwanamke.
Nani? Ni nani?
Mwanamke.
Nani? Ni mwanamke, sio mwanaume.
Mwanamke. Hiyo imekauka.
Na wauliza, kuna nabii mwanamke katika mitume 25 ndani ya Qur'an? Hakuna. Wa kwanza mwanamke, mlete nani? Endelea.
Inasema
Twende. Ama pengine mje mtueleze, jamani, Musa alikuwa mwanamke. Mashaka. Ibrahimu alikuwa mwanamke. Mashaka. Isa alikuwa mwanamke. Mashaka. Pengine mje mseme hivyo. Lakini kama hakuna nabii mwanamke, basi mitume na manabii wote hakuna Muislamu. Endelea.
Bibi Khadija
Unasikia mwanamke huyu alikuwa ni Bi Khadija. Endelea.
bint Khuwailid inasema Mtume aliamrishwa kufundisha dini siku ya Jumatatu, na bibi huyu alisilimu siku hiyo hiyo,
Safi. Bibi huyu huyo Bibi Khadija siku hiyo hiyo alisilimu.
akafanya ibada na Mtume usiku ule ule
Siku gani? Wapi?
kabla ya mtu yeyote ulimwenguni.
Wapi? Unaona, huyu Bi Khadija ndiye mwanadamu wa kwanza kufanya ibada ya Kiislamu kabla ya mtu yeyote ulimwenguni, sio Maka wala sio hapa, ulimwenguni. Muislamu wa kwanza mwanamke Bi Khadija. Endelea hapo hapo chini. Huyu ndiye, hapo hapo chini kuna statement nzuri.
Huyu ndiye aliyefuzu.
Huyu ndiye Tulia pale pale. Andiko statement inasema huyu ndiye aliyefuzu. Kufuzu Kiingereza ni qualification. Huyu ndiye aliye qualify kuwa Muislamu. Bi Khadija ndiye aliye qualify kuwa Muislamu.
Dunia nzima. Sasa kama Ibrahimu alikuwa Muislamu, njooni mtueleze wapi ka qualify, wapi kafuzu. Musa alikuwa Muislamu, wapi kafuzu? Isa alikuwa Muislamu, wapi kafuzu? Maisha ya Mtume Muhammad inasema Bi Khadija, ulimwengu mzima, Muislamu wa kwanza ndiye aliyefuzu. Na Bi Khadija ametoka kutokana na Muhammad, na Muhammad ndiye aliyekuwa wa mwisho. Mitume na manabii wengine wote walikuwa wajui Uislamu, hawa ndio walikuwa wa mwanzo. Alafu akaja akasema watu wote 30 30 Qur'an, soma hiyo.
Hii 30 inaitwa Suratul Rum, sijui ni ya Waroma. Inasema basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawasawa, ndilo umbile Mwenyezi Mungu alilowaumbia watu.
Kwa sababu unasikia Waislamu wanamaanisha, yani wewe ukizaliwa tayari wewe ni Muislamu, ndivyo wanavyomaanisha. Yaani wewe mwanadamu una umbile la Kiislamu. Huu ni urongo. Mitume na manabii wote hawako Waislamu. Uislamu waliutoa wapi? Tunauliza ndani ya Qur'an. Hawa Waislamu wote tunao, kwanza kuna kipengele umeruka. Hebu rudi katika maisha ya Mtume Muhammad pale pale ukurasa wa 18. Uendelee na pale pale. Kuna mahali inaeleza Waislamu wamefika wangapi sasa hivi. Hapo ndio nataka, alafu tuingie huko.
Huyu ndio Saidina Ali bin Abi Talib, huyo Muislamu wa pili.
Safi. Ehe.
Bwana Zaid bin Harith Muislamu wa tatu.
Ehe. Ehe.
Saidina Abubakar Sadiq.
Enda pale chini kuna mahali nimekuwekea alama. Mpaka sasa hivi Waislamu wamefika milioni 400. Kuna point hapo.
Inasema hata leo wako Waislamu zaidi kuliko milioni 400.
Hata leo wako Waislamu nini? Sasa ungeanza kule juu. Kuna mahali inasema huyu Bi Khadija kabla wafike milioni 400, huyu Bi Khadija ndiye aliyekuwa mfunguzi wa Uislamu. Hapo hapo.
Hakuwa ndiye
Hakuwa ndiye
ndiye ng'o, bali Uislamu unachekesha, bali amekuwa ndiye mfunguzi
ndiye ng'o, bali huyu Bi Khadija ndiye mfunguzi.
wa mfuatano wa Uislamu.
Bi Khadija ndiye mfunguzi wa mfuatano wa Uislamu duniani. Sasa hivi wamefika wangapi? Endelea.
Hata leo wako Waislamu zaidi kuliko milioni 400 duniani.
Hata leo ya nini? Unaona Bi Khadija ndiye kaanza. Sasa hivi wamefika zaidi ya milioni 400. Na ni kweli kabisa. Sasa tunawauliza, kwa sababu mmefika zaidi ya milioni 400, nyinyi ndio Waislamu. Huko nyuma mlikuwa dini gani? Mlikuwa Waislamu hivi hivi kama jinsi mwalimu alivyosema katika 30 30 Qur'an, ama mlikuwa na dini nyingine? 5:32 Qur'an. Hapa hakuna Biblia, Qur'an peke yake 5:32. Twende 5:82 barua 5:82.
5:32, samahani, inasema na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani,
Twende. Na haya yameonekana kuwa Waislamu wengi duniani, Shabani ndani, asili yao walikuwa ni Wakristo.
Shabani akiwemo, asili yao walikuwa ni Wakristo.
Au unaona hii? Nyinyi mlikuwa Wakristo. Sasa badala ya kufuata Ukristo mnakuja mnafuata dini nyingine. Sasa hii dini mlioifuata nani kaileta? 12:20 Qur'an.
Ndio maana ako na sauti, ako na sauti ya kuimba.
Fars 12:20. Nyinyi mlikuwa Waislamu nyote. Fuateni dini ya Yesu mpate wokovu, mpate uzima wa milele.
Amen.
12:20 maelezo. Twende.
Inasema unaona kuuzana kulikoko zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Kiislamu aliyokuja nayo Nabii Muhammad.
Inasemaje? Unaona? Kuuzana. Twende kabla aliyekuja naye nani? Nani? Unaona Muhammad ndiye kaja na Uislamu. Ndiye akampatia Khadija, ndio wakaenda hivyo. Muhammad Uislamu kautoa wapi? 2:36. Ile Qur'an nyingine.
2:36.
2:36.
Aya.
236. 236. Muhammad Uislamu kautoa wapi?
236.
236 Qur'an.
Aya.
Muhammad Uislamu kautoa wapi?
Inasema 36.
Twende. 236.
Na wakasema kuweni Mayahudi
Wakasema kuweni, nimeweka alama hapo. Soma hiyo, nimeweka alama hapo.
sujra.
236. Sio aya, ukurasa.
Ukurasa
Ukurasa wa 236.
200.
236. Muhammad ndiye kaanzisha Uislamu, kautoa wapi?
Aya. Inasema ingawa mtume hakujua kusoma wala kuandika,
Twende. Ingawa mtume hakujua kusoma wala Kuandika.
Lakini katekisimu, kumbe Waislamu wako na katekisimu.
Lakini katekism wako nayo,
Lakini katekisimu hiyo
lakini katekism hiyo inasema hata siku moja
inasema hata siku moja akatoka mjini akaenda zake mbali,
Muhammad akaenda zake mbali.
akajificha katika pango la Hira,
Muhammad kaingia katika pango.
akakaa kule siku nyingi
Muhammad akakaa kule siku nyingi akiandika.
akiandika dini mpya.
Unasikia maneno haya? Huyu ni Muhammad huyu, akakaa chini akaanza kuandika dini mpya.
Mpya.
Mimi nauliza swali, mimi nikija na gari yangu hapa alafu niseme nimekuja na gari mpya, huko nyuma kuna gari ama hakuna gari? Nauliza, huko nyuma kuna magari hakuna magari?
Yapo mengi tu.
Yako magari. Kwa hivyo akaingia katika pango akatengeneza dini yake mpya. Hivi mimi nipate aya Yesu katengeneza dini kwa pango, mimi nitakuwa Mkristo? Thubutu. Hii ndio ya Muhammad. Fateni ya kweli, fateni dini ya kweli, muachane na hii ya Muhammad. Kwanza Yesu anasemaje? 5:35 Qur'an, baruani. Yesu anasemaje? 5:35 Qur'an, baruani.
5:35.
5:35 Qur'an.
5 inaitwa Suratul Maida.
35 Qur'an.
Enyi mliamini, mcheni Mwenyezi Mungu
Enyi mlioamini, mcheni mwenye ya hayyu alladhina amanu. Twende.
Bado dakika 10.
Bado dakika 10, walai nyingi, twende.
na tafuteni njia
Sikizeni vile andiko linasema, enyi mlioamini, yani nyinyi Waislamu, maana mmeuamini Uislamu. Sasa Allah anasema tafuteni njia. Njia maana yake mwalimu kafundisha 3:99 Qur'an. Kasema kweli kuwa njia ni dini. Sasa Mungu anasema enyi mlioamini, yani nyinyi Waislamu, tafuteni dini ama tafuteni njia. Wewe ukiamua utafuta shilingi 5 uko nayo?
hauna
Hauna. Ndio maana Mungu anakuambia tafuta. Kwa hivyo Mungu anasema tafuteni dini. Dini ambayo iko vipi? Endelea.
njia ya kumfikiria, na wanieni kwa juhudi kwa ajili yake ili mpate kuokoka.
Njia ya kumfikiria na wanieni safi, ili Waislamu mpate kuokoka. Hapa ni kuokoka tu, hakuna masuala ya kusilimu. Ala yeye anajua kuokoka tu, watu waokoke. Kuokoka kesho, jioni watu wanaokoka, usiku wanaokoka, hivyo hivyo. Tunawaleta karibu tu, na baada ya hapo tunawapeleka mahali, tunawabatiza dumbwi, basi tunakuwa Wakristo. Masuala ya kusilimu hakuna. Hiyo ndio kitu ala anajua. Hayo maandiko hakuna aya nimetoa ndani ya Biblia. Hiyo ni Qur'ani tupu. Yaani Qur'ani ndani yake ni wokovu tupu. 2:21 Qur'ani.
Inasema
Twende 2:21 Qur'an. Sikiza wokovu huu.
2:21 Suratul Baqara.
2:21 Qur'an. Safi.
Inasema hivi,
Inasemaje?
enyi watu,
Enyi watu, sikiza hapa, tulia. Qur'ani inaanza enyi watu. Hebu kama wewe si mtu inua mkono. Kama wewe si mtu usiinua mkono. Kama wewe si mtu inua mkono. Unaona wote ni watu hapa. Haya, endelea. Watu wafanyeje?
enyi watu, mwabuduni Mola wenu ambaye amekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu,
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu safi,
ili mpate kuokoka.
ili kufanya nini? Tulia. Maandiko yanasema kama wewe ni mtu unapofanya ibada lengo uokoke, sio usilimu. Masuala ya kusilimu hakuna, ni kuokoka tu. Alafu amekuja akasema Waislamu ni wanyenyekevu. Yaani ukinyenyekea wewe unakuwa ni Muislamu. Ila hakuna ala ajui hiyo. 55:6 Qur'an. Unyenyekevu nini? 55:6 Qur'an.
55:6
Uislamu sio unyenyekevu. Hapo usidanganye watu. 55:6 Qur'an.
inasema 55:6.
Twende 6 Qur'an.
Haya, inasema hivi, na miti midogo na mikubwa yote inamnyenyekea Mwenyezi Mungu.
Ehe. Na miti midogo inafanya nini? Unaona kuna miti nayo inanyenyekea. Sasa hao Waislamu, unyenyekevu sio Uislamu. Wacha kudanganya watu. 33:30 Qur'an hiyo hiyo.
35 33.
33 33:30 Qur'an. Unyenyekevu nini?
Enyi wake wa Mtume, atakayefanya maovu dhahiri miongoni mwenu atazidishiwa adhabu mara mbili, na haya ni sahali kwa Mwenyezi Mungu.
Enyi wake safi. Ehe.
Na miongoni mwenu atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake na kutenda mema, tutampa malipo yake mara mbili na kumwandalia riziki yenye heshima.
Safi. Hiyo ni aya gani hiyo nasoma?
33 30, si ndio?
Naam.
30 33.
30 33.
30
Haya.
33. Scratch kidogo. Hapa Biblia, hapa Qur'an. Scratch kidogo 30 33.
30 inasema yakiwapata watu madhara humwomba Mola wao kwa kumnyenyekea.
Yakiwapata watu madhara kwa kufanya nini? Unaona, yakiwapata watu madhara, watu wanamuomba Mola wao kwa kunyenyekea. Kwa hivyo kunyenyekea ni jinsi ya kumuomba Mungu. Sio kunyenyekea basi wewe Muislamu. Hiyo ni jinsi ya kumuomba Mungu. Mimi naweza muomba Mungu, yani nanyenyekea. Mkristo anaweza muomba Mungu, ananyenyekea. Basi sio kinyenyekea basi wewe Muislamu, hiyo hakuna. Haya, sasa twende sura ya pili 177 Qur'an. Hiyo hiyo. Uislamu umekuja, tuweke foundation.
Sura ya pili 170 na ngapi?
177.
Inasema sio wema tu.
Mbele yake Uislamu umekuja, statement iko hapo. Haya, hapo chini ukiona inasema Uislamu umekuja, umeupata Uislamu, umeupata utumwa, umetapakaa ulimwengu mzima.
Inasema kwenye tanbii. Unapiga tanbii, inasema Uislamu umekuja, umeukuta utumwa, umetapakaa ulimwengu mzima.
Uislamu umekuja, Tulia. Uislamu ulikuja ukaupata utumwa, umetapakaa ulimwengu mzima. Yaani hapa kuna vitu viwili. Kuna Uislamu na utumwa. Kipi kilitangulia? Utumwa ndio katangulia, alafu Uislamu ukaja baadaye. Sasa tunauliza, huu utumwa ulitapakaa ulimwengu mzima kwa miaka mingapi? Ulitapakaa ulimwengu mzima kwa miaka mingapi ndio Uislamu uje? 12:20.
Inasema unaona, kuuzana kulikuweko
Unaona kule ule utumwa sasa ulikuweko
zaidi ya miaka 4000 kabla ya kuja dini ya Uislamu.
zaidi ya miaka 4000. Unaona, miaka 4000 imepita duniani ndio Uislamu unakuja. Aliyekuja nayo Nabii Muhammad, tumesema hapa. Katoa wapi? Pangoni. Kwa hivyo nyuma kulikuwa hakuna Uislamu. Mitume na manabii wote walikuwa ni Wakristo. Unaona maneno haya? Haya, chukulie chapa ya 8, ukurasa wa 892. Chapa ya 8, ukurasa wa 892.
800.
Uislamu haukuwa nyuma. Uislamu umekuja baada ya miaka 4000. Dini iliyokuwepo ni Ukristo ndio iliyotangulia. 892.
Inasema wakati Mayahudi wa Najrani
Wakati Mayahudi wa Najrani
walipoingia katika Umasihi
walipoingia katika Umasihi,
kabla ya kuja Uislamu,
unaona watu waliingia katika dini ya Masihi kabla Uislamu haujakuja. Ni Qur'ani ile. Uislamu haujakuja, watu wako katika dini ya Masihi. Dini ya Masihi ipi? Hiyo hiyo Qur'ani, ukurasa wa 922, hiyo hiyo. Dini ya Masihi ni hii. Ukurasa wa 922. Uislamu haujaingia, watu wako katika dini ya Masihi. Ukurasa wa 922. Twende.
akampeleka mtume kwa Waraka bin Naufal ambaye alikuwa binamu yake.
Akampeleka mtume ambaye
Waraka aliingia katika Ukristo.
unaona familia ya Mtume Muhammad waliingia katika Ukristo. Yaani kabla Muhammad Uislamu haujaanza, hata hiyo familia ya Muhammad yote walikuwa ni Wakristo. Mitume na manabii wa Kristo.
Bado dakika 2.
Bado dakika mbili. Mitume na manabii wa Kristo, Muhammad familia yake wa Kristo, mitume na manabii wengine na watu wengine wote walikuwa ni Wakristo. Kwa sababu gani walikuwa ni Wakristo? 16:125 hiyo hiyo baruani. Tunarudi pale pale. Kwa nini walikuwa ni Wakristo?
16
16:125. Kwa nini walikuwa ni Wakristo? Tunarudi pale pale. Alafu tuje kwa mambo ya kusujudu. Wameongea kuhusu kusujudu. Leo hutasujudu tena, soma hii 16:125.
16:125.
16:125.
Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia
Najadiliana. Tulia pale pale. Qur'ani inasema najadiliana na watu wa dini zilizotangulia. Dini gani?
katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Ehe. Ehe. Unasikia imefunga kazi. Dini zilizotangulia, Wakristo ndiyo imetangulia. Hakuna dini ya Uislamu hapo. Dini ya Wakristo ndiyo iliyotangulia. Hakuna dini. Qur'ani imefunga chapter 5. Sasa swali linakuja, ukija hapa utupatie aya kama hii ama tanbii kama hii, wapi aya ya Uislamu ndiyo dini iliyotangulia? Sio Uislamu dini, Wapi aya Uislamu ndio dini iliyotangulia? Maana iliyotangulia ni Ukristo. Qur'ani yenyewe ishasema. Msiseme hapa toa Biblia yao. Ndani ya Qur'ani. Hiyo ndio iliyotangulia. Na ukisoma sura ya pili aya 213, Qur'ani inasema Adamu. Tena kaitoa yeye mwenyewe, hebu isome. Yeye mwenyewe ndiye ameitoa. Wacha niseme aliyoweka. Sura ya pili 213. Adamu ndiye kiumbe cha kwanza na alikuwa na umma. Kwa hivyo watu wote walikuwa wafuate umma wake. Kwa sababu alikuwa kiumbe cha kwanza, lazima alikuwa katika dini iliyotangulia, maana yeye ndio nabii aliyetangulia. Huwezi tangulia ukapata dini ya pili wala ya tatu, utakuwa katika dini iliyotangulia. Wapi andiko Uislamu ndio dini iliyotangulia? Ndio tuwe Waislamu. Hiyo upati hautapata, wala Allah hana mpango wa kuandika. Soma hiyo imesemaje?
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote aliyokuja nayo nani? Unaona? Nabii Adamu wa kwanza alikuja na dini ya kwanza. Dini ya kwanza ipi? Ya watu ya dini iliyotangulia, maana ndio kiumbe cha kwanza. Sasa wapi aya inasema Uislamu ulitangulia? Hakuna, huwezi pata. Zaburi 94:5 tufunge kwa sababu naona muda unakimbia. Ameongea kuhusu kusujudu. Masuala ya kusujudu kuna kitu hawaelewi hao. Wacha tuwafundishe kitu. Zaburi 96:5.
96.
Muda umeisha.
Muda umeisha.
Muda wako umeisha.
Haya, wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waislamu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sasa shida iko wapi tena? Kwani nini mnababaishwa? Hebu sikiza hiyo, hebu msomaji ingia hapo. Huyu amekuja kulalamika hapa. Huyu amekuja kulalamika. Angalia unwani ya mada inasema ipi dini ya haki, ipi dini ya kweli kati ya Uislamu na nini? Na Ukristo. Umesikia andiko Ukristo dini ya kweli?
Amina.
Mmesikia Waislamu? Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir! Lakini mwalimu wangu akatoa aya, inna dina inda Allahi alislam, hakika dini ya haki mbele ya Allah ni nini?
Allahu Akbar. Al-Islam ni Uislamu.
Ameleta malalamishi huyo. 17 tunaweka mazingira sawa. 17:81 Qur'ani. Alafu pita mwalimu. Wewe mwalimu hata usiwe na wasiwasi.
17.
Ulipopita umepita sawa kabisa. Alafu tanbihi kabla andiko aliandikwa. Vitabu ambavyo vimewekwa pale kuna Qur'ani na Biblia na vitabu vingine vya historia. Sisi tunaozingatia zaidi, nataka muelewe Islamu ni Qur'an. Tunaelewana vizuri? Alafu pale kuna tafsiri mbalimbali ambazo zimewekwa katika hiyo Qur'an. Kuna watu ambao walitafsiri kwa vile wanavyohitajia wao, lakini Qur'an inaturejesha kwenye nini? Original. Pale pale ukisoma Kiarabu unaona tofauti alivyozungumza na tulivyozungumza. Soma hiyo mwalimu ili tukaribishe mwalimu.
17 ngapi?
17:81
17:81 inasema, A'udhu billahi minash shaitani rajim.
inasemaje? Haraka haraka.
Inasema, nasema ukweli umefika
Ndio. Waqul jaa alhaq, endelea.
na uongo umetoweka,
Wazahaqa albatil. Maliza.
umekwisha ondoka.
Ehe.
Uongo mwishowe huwa ndio wenye kutoweka.
Ehe. Innal batila kana zahuqa. Hii ndio Qur'an nasema ukweli umekuja, uongo umetoweka. Biblia haiwezi kuelezea Ukristo, anaenda kutafuta Qur'ani imsaidie. Biblia imesema Ukristo ni nini? Ukristo ni dini ya wapagani. Mwalimu, kazi yako nyepesi sana, hata usiwe na wasiwasi, wewe dili na wanaosikiza kule. Muda wako. Karibu mwalimu.
Huyu kajificha kwenye shamba la njugu.
Anaonekana.
Shukran chairman. Vichekesho sana siku ya leo. Huyu ndo anaitwa Omar Murtad. Namsikitikia sana. Namsikitikia sana, yani ulikuwa unastahili. Mahali ulipoenda kweli ulikuwa unastahili. Yaani katika Uislamu siwezi kuambia wewe ni zero, haumo. Siwezi kuambia wewe ni zero, hapana, wewe haumo. Yaani hufahamu Uislamu. Nashangaa maneno gani unakuja kutuelezea hapa? Kaa kwenye mada, rudi kwenye sura ya pili 62. Nikutie chuo. Ulikuwa unanitia chuo mimi, asikize hicho chuo. Alafu kuna mahali wanasema Soma Qur'ani aya fulani, alafu maneno yanayosoma sio Qur'ani, navutwa kitabu cha historia ndio kinasomewa watu, kwa sababu hayuko kwenye kitabu, wanasikia kule, kumbe inasoma hata labda ni gazeti, hujui. Sikiza maneno yanavyozungumzwa. 2:62 Qur'ani.
2:62 nasema, katika walioamini
Sikiza sasa. Sikizeni haya ametumia hapa, katika walioamini,
mitume ya zamani huko
waliamini mitume ya zamani huko.
na Mayahudi na Wakristo na Wasabai,
Endelea. Twende taratibu, usiende hivyo. Kadri inavyotajwa moja unaenda moja baada ya nyingine, usichanganye, haitaeleweka. Katika mitume wa zamani, walioamini watume wa zamani huko, na Mayahudi
na Wakristo na Wasabai,
na Wakristo na Wasabai. Mbona Wasabai wazungumzii? Unazungumzia Wakristo kwa sababu unaona inakufeva. La, Qur'ani inamtambua mpaka Ibilisi, lakini haina maana kwamba Ibilisi kutambuliwa na Qur'ani ndio wewe mfuate. La. Kwa hivyo lazima Mungu, kwa sababu ni Mungu wa wote, atautambua Ukristo upo, na akiutambua upo, anazungumzia nini? Mbona chini hukumaliza? Endelea.
yeyote miongoni mwao
Unakimbia nini? Ilikuwa kwenye aya hiyo. Yoyote miongoni mwa Mayahudi, Wakristo, Wasabai, wote miongoni mwao wana nini?
atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa
Nani? Miongoni mwa Wakristo, Wayahudi na Wasabai atakayemwamini Mwenyezi Mungu sasa,
kama anavyosema Nabii Muhammad,
kama vile anavyosema Nabii Muhammad, wewe unatakikana Mkristo, Myahudi, Msabai, yani wale wenye kuabudu nini? Moto, wote waamini kama anavyosema nani?
Nabii Muhammad, na akaamini siku ya mwisho
Endelea. Tena waamini kuna kiyama, iko siku ya mwisho, na hiyo siku chunga kabla hujabadilika, utashangaa kitakachokukuta. Endelea.
na akafanya vitendo vizuri,
Tena ufanye vitendo vizuri hapa duniani. Endelea.
basi watapata thawabu zao kwa Mola wao,
Hey. Hao watapata thawabu zao kwa nani?
kwa Mola wao
Baada ya kumwamini nani?
Mwenyezi Mungu na Mtume Muhammad.
Na nani? Kama asemavyo sasa. Swali linabaki kwenu, mmemwamini mtume kama asemavyo? Na kama asemavyo anasema hivi, sura ya 3 ya 85.
Na anayetaka dini,
Ndio anavyosema, na ndio ni amri ya Mungu amepewa. Na anayetaka dini. Soma sasa. Mbona unakwama?
inaendelea inasema, na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, ujue mbele ya Mungu hiyo dini yako haikubaliwi kwake.
haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa wenye hasara kubwa kabisa.
Na huko ahera, ndugu yangu, ulitoka kwenye Uislamu ukaenda kwenye hasara kubwa kabisa. Na ndio maana misemo wenyewe wanasema leo nimefanya kazi ya kanisa. Huu msemo unamaanisha nini? Nimefanya kazi ya kanisa unamaanisha nini? Bure kabisa, yani hakuna kitu hapo, bure kabisa, yani kazi ya bure kabisa. Sasa wewe umetoka kwenye faida ukaenda kwenye hasara, juu yako wewe na Mola wako. Hiyo si kazi yetu, kwetu kukufikishia. Akaja akasoma kitabu kinaitwa Mkweli Mwaminifu, akasema Muislamu anaruhusiwa kusema uongo kama utaleta manufaa. Mathalan, watu wawili wameteta, kisha ukatumia busara yaani wewe ule uongo unaotumia mwingine akijua kwamba fulani ndiye ambaye mimi sasa hivi nitaenda kuzungumza naye atakataa, lakini ukamwambia hapana, huendi kuzungumza na huyu, kweli umemdanganya yule mtu, lakini ukifika pale unamzungumzisha na yule yule ambaye yeye alikuwa hataki, lakini lengo lako nini? Warudiane, wasitete. Huyu bwana hii anasema yeye Waislamu wanakosa, kwa hivyo hapa amekuja kusema uongo. Wewe ndugu yangu unasoma Biblia kweli? Unasoma Biblia? Sikiza Mungu wa Biblia, Nyakati wa Pili 18:19. Hujaiona hiyo. Sikiza Mungu wa Biblia anakuambia nini? Tena akiwa mbinguni jeshi lake analiambia nini? Wewe ni mdogo sana. Ni mdogo sana.
Nyakati wa Pili 18:19.
Inasemaje? Inasemaje? Sikiza Mungu wa Biblia anakuambia nini?
18:19 inasema, Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu?
Akasemaje Mungu? Atakayefanyaje?
Atakayemdanganya Ahabu,
Kwa hivyo Mungu wa Biblia alitaka aende akadanganywe nani?
Ahabu mfalme wa Israeli, ili akwe Ramoth Gileadi akaanguke.
Ahabu. Endelea. Mfalme wa Israeli, endelea. Endelea. Akaanguka mpaka 21 juu uchangamka.
Basi huyu akasema hivi, ni huyu hivi
Mwingine akasema hivi na huyu hivi.
Kila mmoja anasema lake. Endelea.
Akatoka pepo akasema mbele za Bwana,
Sikiza vizuri hapo, akatoka pepo. Pepo ndio wale majini na mada inakuja, mtakoma siku hiyo. Akatoka pepo akasema, akasemaje? Endelea.
akasema, mimi nitadanganya.
Akasemaje? Anasema mimi Mungu, mimi ndo nitaenda kumdanganya huyo, mimi ndo nitaenda kumdanganya. Endelea.
Bwana akamwambia,
Yaani Mungu anasikiza sasa, huyu mtu anapanga vipi kwenda kumdanganya Ahabu? Endelea.
jinsi gani?
Anamwambia wewe utaenda kumdanganya jinsi gani? Endelea.
Akasema, nitaondoka
Akasemaje? Anasema mimi nitaondoka,
na kuwa pepo wa uongo
nitageuka niwe pepo wa uongo. Endelea.
vinywani mwa manabii wake wote.
Vinywani wa manabii wake huyo Ahabu. Endelea.
Akasema, utamdanganya
Akasemaje? Anasema kweli utamdanganya na kudiriki.
na kudiriki pia.
Endelea.
Ondoka ukafanye hivyo.
Anasema ondoka, nenda kafanya hivyo haraka, kamdanganye. Wewe unakuja eti katika hekima ya kuwarekebisha watu, ukitumia uongo na watu wakarekebisha, kuwatulia, kama ilivyokuwa mwaka wa ngapi? 2007 vurugu zilivyokuwa, kutoke mtu anataka kupatanisha makundi mawili ili wasitete, hata akitumia uongo pale wakapatanisha. Wewe unaona hiyo ni dhambi? Wewe kweli Mkristo, wewe kweli Mkristo. Siwezi kulaumu kweli wewe Mkristo, siwezi kulaumu. Lakini unaposoma hapa, unapotaja aya, kama ni Qur'ani sema ni Qur'ani. Hicho ndio nakuomba ili hawa watu siwadanganye, maana wako mbali na vitabu. Unaposema unasoma Qur'ani, soma Qur'ani. Unapokuwa unataja tatu, unaposema ni Qur'ani kisha ukasoma mambo mengine, uwadanganyi wale, unadanganya nafsi yako.
Dakika 3.
Kila mmoja na kaburi lake, wote wale. Kila mmoja na kaburi lake. Na wewe hapo na kungoja mjomba siku hiyo. Sura pili 136 aliyoitaja na hakuisoma, akasoma vitu vyake. Sasa isoma mbele ya watu waisikie.
Sura ya pili 136 inasema 36 inasema, semeni nyinyi Waislamu,
36. Inasemaje? Inasemaje? Sikizani, haya alikuwa anasema hivi, ya hakuingia huko sasa. Semeni nyinyi Waislamu, tuseme nini?
waambie Mayahudi na Manasara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu
Tuambie Mayahudi na Wakristo, tuambie nini? Tuambie nini? Mtamue sisi tunamwamini Mwenyezi Mungu, muumba wa mbingu na ardhi.
na
Endelea.
yale tuliyoteremshiwa,
Na hiyo Qur'ani tuliyoteremshiwa tunaamini. Endelea.
na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili
Na yale maneno ya Mungu yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka tunaamini, na Yakobo ambaye aliitwa Israeli tunaamini, na kizazi chake huyo Yakobo tunaamini kama Waislamu, na aliyopewa Musa,
na Ishaka na Yakobo na kizazi chake Yakobo, na aliyopewa Musa na Isa, na pia wale waliopewa manabii wengine kutoka Mola wao.
yani Yesu, manabii wengine wote kutoka wapi? Wote
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini, na sisi tumenyenyekea kwake.
hatutofautishi baina ya hao. Endelea. Hey, wala hatuna wasiwasi, ndio maana tunawaambia na sisi tumesilimu kwake Mwenyezi Mungu. Tukiwaambia mwe Waislamu mje muamini manabii wote. So uje hapo, oh, Muislamu wa kwanza alikuwa Muislamu kwa kwani wewe ukisilimu hapo unakuwa Muislamu wa kwanza. Sasa hivi hapa sasa hivi ukisilimu unakuwa Muislamu wa kwanza. Soma.
Matendo nasema sherehe yake 11:26, Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Inasemaje? Wakristo Wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga.
Usiseme eti si mimi ndo nimeenda nikasema hivyo. Hapana, ni Biblia ya Primato ya Katoliki. Na hapa tumesikia ukisoma kitabu sio katekisimu sio hiyo kitu ni ya Wakatoliki.
Kitabu cha Katoliki ndio cha Waislamu, uongo huu.
Haituhusu sisi Waislamu, haituhusu. Maneno yazungumze na Mkatoliki yanatuhusu nini Waislamu? Hata azungumze jambo kuhusu Uislamu yatuhusu nini? Shauri yake ni imani yake, shauri yake. Lakini yeye sasa katika kitabu chake anasema Wakristo ni wafuasi wa Kristo. Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia katika kuwaita wafuasi wa nani? Wa Yesu.
Yesu Yesu
Wapagani hao walilielewa neno Kristo kama
kama jina la ukoo.
jina la cheo. Kibongo tu.
Muda. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waislamu takbir! Takbir! Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Karibu.
Asante mwenyekiti. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Basi ni wakati mwingine mzuri. Kwanza nataka nimshukuru mwalimu wa Kiislamu akatumia muda wake vizuri.
Lakini nataka kwanza niwarekebishe kidogo ye mwalimu wa Kiislamu na mwenyekiti wake, kwa sababu ninapomuona ni kana kwamba anaanza kukataa vitabu vyao. Msomaji, nataka ukae kwa meza hapo. Qur'ani 42:10. Maana nimesikia mwenyekiti anakataa vitabu, msomaji wake anakataa vitabu, mwalimu pia anakataa vitabu. Sasa sijui tuachane na vitabu, basi ina maana kwamba nyinyi si Waislamu. Soma hii andiko 42:10.
42:10 Qur'ani inasema Wanavikataa vitabu vyao.
Inasemaje? Soma.
Inasema na mkitilafiana katika jambo lolote, mkitilafiana katika jambo lolote,
Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwamba mkitarafiana katika jambo lolote,
rejeeni katika kitabu cha Mwenyezi Mungu,
rejeeni katika vitabu vya Mwenyezi Mungu, ndio na
vitabu vya Mwenyezi Mungu na hadithi za Mtume,
hadithi za Mtume. Maisha ya Nabii Muhammad ni hadithi, si hadithi?
hadithi.
Sasa nashangaa hawa Waislamu wanakataa hadithi za Mtume, wanasema kwamba hawaziamini. Sasa sisi hatujui tueleweje. Na nilisema nikianza nikasema kwamba mkutano huu ni wa amani, ni mkutano ambao umeleta Waislamu na Wakristo kwa pamoja, na nikasema kwamba wewe kama ni imamu, kama ni shehe, kuna nafasi uweze kutulia. Na pia nikasema kwamba wale ambao ni wachungaji, ambao ni haijalishi kwamba wewe ni mchungaji wa kanisa gani, lakini wewe ni mchungaji, tafadhali unaweza kufika pale upate nafasi uweze kukaa. Na pia vile vile nitachukua nafasi hii nimkaribishe mwalimu wa kipekee kwa heshima. Mwalimu mchungaji Fondo, tafadhali kuna nafasi uweze kukaribia, uweze kuketi huku. Na bila kupoteza nafasi hii, napenda nichukue nafasi hii nimwalike mwalimu wa Kikristo ili aweze kuthibitisha ya aliyesema mwalimu wa Kiislamu ni ya kweli ama kaongopea. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza namshukuru sana mwalimu wa Kiislamu aliyotoka hapa, kwa sababu amezungumza maneno ya nguvu, na kitu ambacho ningependa kwanza nimweleze, anasema neno Ukristo lilianza Antiokia na mapagani. Sasa ngoja tumuulize Yesu, kwa sababu Antiokia ni baada ya Yesu amekufa na amekwenda mbinguni. Tunamuuliza Yesu, je, wewe Yesu Ukristo unaujua? Marko 9:41.
Haya, kitabu ni cha Mariko.
Alafu niambie kama Yesu ni wa Antiokia.
Mariko 9:41 mwalimu.
Twende kazi.
Kama yanavyonena maandiko matakatifu.
Twende kazi.
Kitabu ni cha Mariko sura yake ya 9:41, Biblia inasema 41 mwalimu, inasema
Twende kazi. Inasemaje? Twende.
kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi kikombe cha maji,
Yesu anawaambia wanafunzi wake, kwa kuwa yeyote atakayewanywesha nyinyi wanafunzi kikombe cha maji, kwa kuwa nyinyi wanafunzi ni watu wa Kristo.
kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kumbe wa Kristo, Yesu alitoka na jina hilo.
Amen.
Wote ambao walimfuata Kristo, wanafunzi wa Yesu waliitwa wa Kristo hata kabla ya Antiokia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mambo aliyoongea ni mambo ya kupachika.
Amen.
Akaja tena akasema maneno haya ambayo sio maneno ya kweli, maneno yamepachikwa. Akaja akasema ati Musa alikuwa ni Muislamu kwa sababu eti Musa akasujudu. Yaani kwa ni kila mmoja akisujudu Muislamu. 720 Qur'an. 720 Qur'an, Waislamu wenzako hao.
720 Qur'an.
Hivi leo hata nguruwe akasujudu Muislamu. Hata ng'ombe leo akasujudu Muislamu. Ati kwa sababu Musa kasujudu, ati sasa ni Muislamu. Sasa sikiza Muislamu mwingine huyo, 720 mchukue huyo.
Haya, 720 Farsi.
Hawa nawapatia. Hawa hata sina vita naye, hao wote nawapatia wao Waislamu.
120 Qur'ani inasema.
Twende.
Qur'ani sura ya 720 Suratul Araf.
Twende.
Inasema Qur'ani 120 inasema mwalimu, na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wakasujudu.
Ndio. Na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wakasujudu. Rudia.
Inasema na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wakasujudu.
Inasemaje? Na wachawi wakapinduliwa, wakapinduka, wakasujudu.
Waislamu hao chukua wote wachawi Waislamu. Maanake nao kasujudu kama mtu akisujudu ni Muislamu, wachawi nao kasujudu, chukueni Waislamu, wachawi wote ni wewe. Na ni kweli ni wao. 202 Qur'an.
Qur'ani sura ya pili 102.
Na kweli wachawi ni wao, sio sisi. Sisi hata hatuko. Kwa sababu amesema vizuri sana, mtu anaposujudu ni mchawi, na Qur'an anasema wachawi nao pia wanasujudu. Sasa nao pia ni Waislamu, na ni kweli. 202 Qur'an.
Suratul Bakara.
Piga maelezo yake ndio tena mbio mbio.
Dhambi yake.
Piga.
Waislamu.
Waislamu. Piga maelezo yake.
Inasema Waislamu walikuwa wakati
Haujafika. 202 Qur'an. Unakula muda.
Niko 202.
Twende. Qur'an sura ya pili aya 102.
Aya inasema Suleiman aliyetajwa hapa ni Nabii Suleiman.
Soma. Inasemaje? Suleiman aliyetajwa hapa katika hiyo aya ni Nabii Suleiman.
Mayahudi wanamuitakidi
Mayahudi wanamuitikadi Nabii Suleiman
Nabii Suleiman kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi,
kuwa ni mfalme aliyepata ufalme kwa uchawi. Twende.
Si mtume.
Twende.
Basi na hawa wachawi wa Kiislamu, Wa Kiislamu, Wa Kiislamu, Wa Kiislamu.
Basi na hawa wachawi wa wapi? Rudia, wachawi wa wapi? Wachawi wa wapi? Kwa hivyo wachawi ni kina nani?
Waislamu.
Sasa na ndio maana kweli wachawi wakasujudu Waislamu, na Qur'an anasema wachawi ni Waislamu. Mimi sina shida, Waislamu ni wachawi, chukueni, mimi na shida gani? Sasa jambo lingine ambalo pia ningependa nilizungumzie, akaja hapa akasema ya kwamba ati Yesu anasema Mungu asujudiwe. Sasa ngoja nikuonyeshe wengine ambao wanasujudu, uniambie kama ni Mungu anasujudiwa. Mathayo 8, Mathayo 4:8. Yeye alipanda juu, nenda chini kidogo. Mathayo 4:8.
Mathayo sura yake ya 4 aya yake ya 8.
Twende kazi.
Mwalimu inasema.
Inasemaje?
Aya ya 8 inasema mwalimu. Kisha Ibilisi akampandisha mpaka mlima mrefu mno.
Ibilisi akampandisha Yesu mpaka mlima mrefu mno.
Akamwonyesha milki zote za ulimwengu.
Shetani akamwonyesha Yesu miliki zote za dunia Na fahari yote ya dunia.
na fahari yake. Akamwambia,
Shetani akamwambia Yesu,
haya yote
haya yote nitakupa wewe Yesu ukianguka kunisujudia.
nitakupa ukianguka kunisujudia.
Kumbe shetani naye anataka kusujudiwa. Sasa nyinyi kama Muislamu lazima asujudu. Shetani naye anataka kusujudiwa. Tutajuaje shida yako ni ya shetani ama ni ya Mwenyezi Mungu? Maanake wanaomsujudia shetani wana sijda, wanaomsujudia mnyama wana sijda. Sasa yako ni ya wapi? Mimi nawashangaa sana Waislamu. Alafu pia hebu kwanza nimuonyeshe njia ya kweli ya uzima wa milele, Yohana 14:6. Hii alikuwa hajaiona. Chukua njia hii ambayo hii inatakikana kila mtu hapa aipate.
14:6 mwalimu inasema, Yesu akaja kwao.
Twende Yohana 14:6. Yesu 14:6 Yohana, twende.
14:6 Yohana.
Twende.
Inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Inasemaje? Yesu akawaambia, mimi Yesu mimi ndimi dini ya kweli na uzima.
Mtu haji kwa Baba.
Mtu Hebu tulia, watu wainue mikono juu. Watu wainue mikono juu. Soma sasa.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia
Mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya Yesu.
ya
Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe hakuna atakaye kwenda mbinguni isipokuwa apitie kwa Yesu. Hakuna njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu tuulize mambo haya kweli. Hii njia ambayo tunaizungumzia sisi wa Kristo tunayo, Waefeso 2:14, 18.
Waefeso 2 sura yake ya 18 kwa wale wanaoandika.
Wajua katika Qur'an 5:35 Waislamu wameambiwa tafuteni njia ya kuwafikisha katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Hawana njia jamani, maskini. Hamna njia. Kama mungekuwa mnayo hamungeambiwa mtafute. Ngoja tuangalie sisi, je, sisi wa Kristo njia tunayo ama tunatafuta? Soma
Waefeso 2 18 inasema, kwa maana Kwa yeye sisi
Waefeso 2:18 inasemaje? Kwa Kwa yeye Yesu sisi wa Kristo tumepata njia ya kumkaribia Mungu.
tumepata njia ya kumkaribia Baba.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sisi hatutafuti wapendwa, sisi njia tunayo kumfikia Mungu ambaye ni Bwana Yesu. Lakini nyinyi Waislamu mpaka muitafute njia, na ili muipate njia, njia sio nyingine bali ni Bwana Yesu. Na ndio maana katika ile sura ya kwanza anasema ihdina sirata mustaqim, yani niongoze katika njia iliyonyooka. Ihdina sirata mustaqim sirata ladhina an'amta alaihim, yani niongoze katika njia iliyonyooka, kwa sababu kwanza hayuko katika njia iliyonyooka. Ndio maana lazima atafute njia iliyonyooka, bali sio nyingine, ni Bwana Yesu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu cha Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao. Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao, ukurasa wa 31.
Ukurasa wa 31.
Soma haraka.
Inasema
Ulimwengu wa Majini na Vituko Vyao ni kitabu chao, si chetu. Soma ukurasa wa 31.
Inasema 31. Ibada iwe kwa jina la Mwenyezi Mungu.
Ibada iwe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu tu.
Twende.
Jambo hili
limesababisha wasiokuwa Waislamu kama sisi wa Kristo Lazima tukashifu dini ya Kiislamu Kwa sababu tunasema kweli ni dini ya majini.
wasiokuwa Waislamu kuikashifu dini ya Kiislamu. kwa kudai ni dini ya majini.
Tembea.
Hatupingi kwani
Waislamu wanasema sisi hatupingi Uislamu dini ya majini. Hatupingi kabisa, ni kweli dini ya majini. Tembea.
Hatupingi kwani majini ni miongoni mwao.
Hatupingi kwani Majini ni miongoni mwa Waislamu.
Wapo Waislamu,
Majini wapo Waislamu
na wala hawana kitabu ila Qur'an,
Majini hawana kitabu chochote, kitabu chao Qur'ani,
na wala hawana mtume
hata majini hawana mtume Ila Muhammadi.
ila Muhammad.
Na sasa kama majini mtume wao ni Muhammadi, na Muhammad ndio kaja na Qur'ani, basi Muhammad ni mtume wa majini na Uislamu dini ya majini. 10:104 Qur'ani.
10:404 Qur'an.
Ngoja tuone kama ni ukweli.
Suratul
10:404.
Muda wako umeisha.
Asante.
Haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Basi nashukuru kwa sababu mkutano unaendelea vizuri. Hata naona kila mmoja anafurahia kwa sababu mkutano wa vitabu peke yake. Hapa hakuna kupigana, hakuna kupingana, ni vitabu visomwe. Na nashukuru kwa sababu kipindi cha kwanza kimefika mwisho, tumeenda kipindi cha pili tumemaliza. Sasa tunaenda kipindi ambacho ni muhimu sana, kipindi ambacho uliza ujibiwe, kipindi ambacho ni maswali. Sasa naamini kwamba kwa sababu tunaingia katika kipindi cha maswali sasa, basi itabidi uweze kukaa makini usikilize maswali namna yanavyoulizwa na namna yanavyojibiwa. Na tutakuwa hivi: kuuliza swali ni dakika 3, kujibu swali ni dakika 5. Hapo tutakuwa tumeenda vizuri. Kwa hivyo basi, kwa sababu sisi ndio Waislamu ndio walianza, basi watakaoenda kuuliza swali ni upande wa Wakristo. Watakaoenda kuuliza maswali ni upande wa Wakristo. Na atakayeenda kuuliza swali, nimesema kwamba kuna kijana ambaye anasema kwamba Shabani bado ni mdogo sana katika elimu, na kwa sababu ni mdogo hahitaji kuleta wale walimu ambao waliobobea sana, anataka hapelekwa kulingana na kiwango chake cha elimu. Basi napenda nimsimamishe ndugu Omar, tafadhali simama uweze kuuliza swali ili ukapate kujibiwa.
Haya, asante sana. Swali langu litakuwa rahisi tu.
Sitapiga hapa na pale, lakini kwanza 436 Qur'an. Farsi kawaida 436 Qur'an.
436.
Twende nasemaje?
Inasema hivi: enyi mliamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
Nyinyi mlioamini, muaminini Mwenyezi Mungu na mtume wake
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
na kitabu alichokiteremsha juu ya mtume wake
na vitabu alivyoteremsha zamani,
na vitabu alivyoviteremsha,
na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu
na mwenye kumkanusha Mwenyezi Mungu na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho,
na malaika wake na vitabu vyake na mitume wake na siku ya mwisho, basi bila shaka amepotea upotevu ulio mbali na haki.
Safi kabisa. Tulia pale sasa. Mungu anasema mwenye kukanusha vitabu vya Mwenyezi Mungu siku za mwisho atakuwa mtu aliyepotea. Sasa nawashangaa hawa wanasema vile vitabu tukitoa aya ndani ya Qur'ani zao wanakataa. Kwa hivyo hiyo inamaanisha siku za mwisho watakuwa ni watu waliopotea. Maana vitabu vyao, Qur'ani zao wanazikataa, hadithi zao wanazikataa. Haraka haraka niingie katika swali 16:125. Kwa sababu mmeamua kupotea, haya 16:125 niulize swali. Vitabu ni vyenu, sio vyetu.
Inasema, najadiliana na watu wa dini zilizotangulia katika watu wa Biblia, yaani Mayahudi na Wakristo.
Twende. Najadiliana na watu wa dini zilizotangulia kina nani? Nani? Na kina nani? Tulia. Qur'ani inasema dini iliyotangulia ni dini ya Wakristo. Ama kwa njia nyingine ukisoma 5:86 kwa sababu ya muda inasema wazi ni Ukristo. Swali nauliza, wapi andiko ndani ya Biblia, ndani ya Qur'an? Ama hata tusiende ndani ya Qur'an, ama ndani ya Qur'an ama ndani ya Biblia, kokote ndani ya Qur'an ama ndani ya Biblia. Uislamu, sikiza vizuri, Uislamu ndio dini iliyotangulia. Maana hapa tumeambiwa Ukristo ndio dini iliyotangulia. Swali, wapi aya Uislamu ndio dini iliyotangulia? Weka neno tangulia. Neno tangulia ndio nataka. Ukitupatia hiyo basi mimi navaa kanzu ndani msikitini.
Okay, asante sana Bwana Omari. Nafikiri Waislamu mmesikiza swali vizuri na naamini ya kwamba mwenyekiti atachukua nafasi ili aweze kuongea na Waislamu kisha aweze kumuita mwalimu aweze kujibu swali.
Waislamu takbir! Takbir! Hebu nyanyua mkono tukuone Muislamu. Nyanyua mkono Muislamu. Kunja ngumi, kohoa kidogo. Takbir! Takbir!
Shukran sana chairman. Kweli swali hili ni mboga kama mwenyewe alivyosema, anauliza anataka Uislamu iwe dini iliyotangulia, tena akaeka neno iliyotangulia. Yaani yeye anataka Mungu aende anapotaka yeye pale, ndio anapotaka yeye. Mimi sikwambii iliyotangulia, nakwambia iliyoanza. Wewe unaonaje hapo? Wewe unataka iliyotangulia, nikisema iliyoanza niko makosa? Hizi ni lugha 30 30 Qur'ani, alafu nimfundishe kitu hilo najibu, alafu niendelee kufunza.
30 30 kitabu cha Qur'an.
Na trashi swali lake kama lilivyokuwa mboga, alafu niendelee kufunza. Soma hiyo.
Alafu hakuelewa mada.
Mada yenyewe nilitarajia atatoa andiko Ukristo.
Mada yenyewe hakuelewa mada. Swali na mada tofauti.
Ukristo niliomba hilo, toa hiyo ada au useme Ukristo ndio dini iliyotangulia.
Ni dini ya kweli.
Wewe leo ungenibatiza tena, unajua mimi nina imani kubwa, unanibatiza na maji ya sewage, sihitaji ya baharini, ya sewage, imani yangu itakapokuwa kubwa. Alafu nabeba msalaba mkubwa wa kuburuza, niko Changamwe, msalaba uko Makupa. Wewe unaona imani yangu itakuwa vipi? Soma hiyo.
Basi uelekeze uso wako katika dini iliyo sawa sawa,
Elekeza uso wako katika dini iliyo sawa sawa.
ndilo umbile Mwenyezi Mungu
Nimetangulia kitambo kuambia ndilo umbile. Wewe unasema ni uongo, wewe sema. Kama hutaki kukaa kwenye vitabu unasema ni uongo, wewe sema. Lakini Qur'an inakwambia ndilo umbile Mwenyezi Mungu
alilowaumbia watu,
ndilo umbile Mwenyezi Mungu aliowaumbia watu. Endelea.
yaani dini hii ya Kiislamu.
Yaani nini? Yaani ni yenyewe Kiislamu ndilo umbile Mwenyezi Mungu alikuumba nalo wewe kwenye vidole vyako, kwenye vidole vyako kama unajua kusoma Kiarabu, sawa. Ukinyosha mkono wako mbele hivi, kama traffic anayofanyia gari, angalia vidole vyako vinakutolea neno gani, alafu katai Uislamu, uende ukachomwe vizuri. Endelea.
Inaendelea nasema inawafikiana barabara na umbile la binadamu.
Ehe. Na nini? Maliza.
Inaendelea, hakuna mabadiliko.
Changamka wewe, una dakika 5.
Hakuna mabadiliko katika maumbile ya viumbe vya Mwenyezi Mungu.
Ehe.
Hiyo ndiyo dini iliyo ya haki,
Hiyo ndio dini iliyo ya haki wewe.
lakini watu wengi hawajui.
Miongoni mwao hawa hapa hawajui, wanakuja hapa wanabambanya. Unachukua tairi ya tuktuk unaiweka kwa trela, alafu unaambia eti hiyo itakufikisha unakoenda, alafu unaitwa Omari.
Ati Yesu ndiyo njia.
Kweli wewe ni Omari. Lakini yule Alfaruku humjui. Ukimjua hutokuwa Omari. Bwana amekuja hapa akasema wachawi, na chama amegusia, asema wachawi, Waislamu wachawi. Chama amepita vizuri. Wachawi wanaozungumziwa kwenye kisa cha Nabii Musa ni wale ambao walitoa vinyoka vyao, vikamba vyao vikageuka nyoka. Musa akabwaga nini? Bakora. Ikamezwa vichawi vya nani? Uchawi wao ushachukuliwa, ushakwisha. Wangefanyaje? Wakasujudu, wakamwamini nani? Mola wa Musa na Haruni.
Mwenyezi Mungu.
Wewe unapinga, unakuja unazungumza nini kirabu hapa? Unazungumza, unaambia nini wale watu? Mpaka unasema unaolinganisha Waislamu hawa na wachawi. Amini hivyo hivyo mpaka katika roho siku hiyo utashangaa. Utashangaa maana kwa ukweli unaoficha na jambo liko wazi kabisa. 13:6 Matendo ya Mitume. Sikiza wachawi hao. Alafu unaambia wachawi hao vipi? Changamka msomaji.
13
13:6 Matendo ya Mitume.
13:6 Matendo ya Mitume.
Alafu naambia hawa wachawi hao wanatoka msikitini? Au tuambie wanatoka msikiti gani?
6 inasema walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi,
Changamka. Inasemaje? Wapi? Mpaka Pafo, endelee. Wakaona kwanza mtu mmoja, huyu mtu mmoja ni mchawi,
nabii wa uongo,
ni nabii wa uongo, ni Myahudi.
Myahudi, jina lake
Jina lake Myahudi huyu na anaitwa Bar Yesu.
Bar Yesu.
Kasome kwenye Biblia yako 13:6 Matendo ya Mitume. Huyu Myahudi ambaye alikuwa mchawi ndani ya Biblia alikuwa Muislamu? Tusimame hapa tuseme Wakristo wachawi, tuseme hivyo? La, kama ni mkutano kweli wa amani, Waislamu hatuna tabia hiyo, wala hatuna. Akipatikana mtu yoyote hata awe ana sijida kama peremende ya pipi la shilingi 10 limefura kama kitumbua sijida yake, lakini ni mchawi huyo na uchawi wake. Uislamu mweupe, yeye atabaki vile vile na uchawi wake. Na akitokea Mkristo na vituko vyake, sisi Wakristo wachawi hatuna mambo hayo. Uislamu hatuna sisi. Sasa kwa sababu yule tunajua kwamba huyo ana mambo yake na Ukristo unazungumza nini. Ukija hapo tuambie Ukristo dini ya kweli ya Mungu ambayo wanadamu watakana wafuate.
Haya mwalimu, muda ushaisha.
Asante.
Takbir! Takbir! Waislamu mambo yanaenda safi, msiwe na wasiwasi. Mambo mazuri kabisa. Mambo mazuri. Swali limeshajibika halijajibika? Ikiwa lishajibika basi ni muda ambao tutapeana nafasi kwa upande wao nao waulize swali. Oh, ni sisi tuulize. Ustadhi Shaban, nani anakuja uliza swali? Bado una dakika 3 bado. Uliza swali tena la yani wewe uliza lile swali lile zito kabisa. Hawawezi. Una dakika 3. Tumia zote hizo.
Asante. Dakika 3.
Usiache hata moja.
Haya, mpisha msomaji wewe mpaka usilimu ndio nisomee mimi. Wewe ukisilimu tu unanisomea, wala usijali. Huyo sasa ndio, huyo ndio Omar Al-Faruq, huyo unamuona anakaa hapo. Ana sura za Kiislamu Islamu. Huyo sasa ndio Omar huyo. Tusomee 3:85.
3:85 kitabu cha Qur'an. Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
Na anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu
haitakubaliwa kwake,
haitakubaliwa kwake, naye ahera
naye akhera atakuwa katika wenye hasara kubwa kabisa.
Kwa hivyo yote ambaye si Muislamu huko ahera Atakuwa kwenye nini?
Hasara kubwa kabisa.
Hasara hiyo sio ya kuuza vitunguu au tomato upate hasara ule mpaka mtaji, la, sio hasara hiyo, ni kuingia jikoni na uendi kupika, unakuwa kuni. Nanisikia vizuri? 3:19
3:19 kitabu cha Qur'an nasema, bila shaka, bila shaka, dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
inasemaje? Bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya huyo Mungu ni Uislamu.
ni Uislamu.
Qur'ani imemaliza kazi, imenifariji, wala sina shaka. Wewe Mkristo, swali langu linakuja, sikiza vizuri. Naomba andiko japo kutoka kwa gazeti, yaani nakupa freedom sasa. Hata kama utaandika kwenye Taifa Leo kesho usome, unitolee andiko, Ukristo ni dini ya Mungu, hata isiyo ya haki. Sawa, ni dini ya nani? Ya Mungu. Basi unibatize na maji ya siweji. Karibu.
Wanafurahi, labda uandike leo.
Swali liko wazi kabisa. Nafasi yako mwalimu.
Asante sana Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Basi nilikuwa nafikiria kwamba mwalimu anauliza swali hatakuja ulize swali ambalo haliwezi jibiwa, na kwa sababu nimeona kwamba ni elimu yake ilivyo na hahitaji kujibiwa tu, na nafikiri ya kwamba hata sisi hatuhitaji kubatiza na maji ya sewage. Maji yako hapa hapa, tutakupeleka hapa, tutakubatiza. Na ujiandae sasa hivi. Kwanza ni kwamba kuna koti na tai, kanzu unaenda kuivua sasa hivi, tunakubatiza. Swali, nataka msikilize walimu wangu. Nataka msikilize walimu. Ameuliza wapi Ukristo ni dini ya Mungu? Mwalimu Kasina, tafadhali karibu.
Anauliza swali hata mtoto wa nasari anaweza jibu. Haya. Haya, haya.
Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Waislamu, asalamu alaikum. Yule bwana ni mzuri tu, ila tu ni vile kidogo hakujipanga kwenye mada sawa sawa. Maana ukisikia maandiko ambayo anauliza swali lake ni kidogo sana mwalimu. Napenda tulipitia haraka haraka alafu tumtengeneze vizuri ili ukibatizwa unabatizwa vizuri. Na wewe maji yako tunaongeza pilipili, sio hivyo hivyo tu. Maana una Uislamu mwingi uyeyuke kwanza. Mwalimu wangu tu huko amesema anataka andiko, ima ni kwa Qur'ani, kwa Biblia, kwa gazeti, kwa novel, kwamba Ukristo ni nini?
Niko. Ni dini ya Mungu.
17:30 Matendo ya Mitume.
17:16 inasema mfumo wa madaraka ya kimungu na ukosefu wa uwezo endelevu kuhusu maisha ya baada ya kifo nje ya dini za
Sawa? Ndiyo. Ndiyo. Nje ya dini za
Kiyahudi na Kikristo
Hiyo umesoma wapi?
ndani ya Biblia.
Sasa bwana kuja haraka, pastor yuko hapa akubatize. Njoo.
Biblia hii.
Njoo tena, unaanza kuinua mikono ya nini?
Biblia.
Anaanza kufanya fanya kama traffic. Alafu hiyo imekufa cha mende, hiyo hata sina haja ya kuendelea huko sana. Akakuja akasema kwamba ukitaka dini, akasema 3:85, anayetaka dini isiyokuwa ya Kiislamu, sisi hiyo hatutaki. Kwa sababu gani? Haina uzima. Mwalimu, dini ya uzima ni gani? 12:23 Waebrania. Twende mbio sana mwalimu wangu. 12:23.
Waibrania 12:23.
Alafu akataja uchawi hapa, nataka nikuonyeshe uchawi wako wapi.
Waibrania 12:23. Inasema mwalimu, ndio hiyo Waibrania 12:23.
Naam. Kusoma hapo mtihani sana nyinyi.
Nishafika mkutano mkuu na kanisa walizaliwa wa kwanza na wazaliwa wa kwanza
Mkutano mkuu. Mkutano mkuu na kanisa la wazaliwa wa kwanza Kwa hivyo unaenda kanisani, majina yao yameandikwa wapi?
waliandikwa mbinguni. Mbinguni.
Ukija hapa tuletee andiko. Wanaenda msikitini wanasema Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamida. Majina yao yameandikwa wapi?
Mbinguni.
Si tuingie huko. Mimi utaniita Omar. Wacha hivyo unasema sijui namna gani. Lakini kama hakuna, ujue wanaenda kanisani, majina yao yameandikwa mbinguni. Alafu mwenyekiti mwalimu wangu, nimsalimie rafiki yangu. Akapiga takbiri, ulifanya makosa makubwa sana.
Bulughul Maram ukurasa wa 102. Aya, mwalimu wewe vipi?
Hiki hapa nishakiona.
Ah, habari sana.
Haya, nishafika ukurasa 102.
Ukurasa 102, takbiri nani anastahili kupiga? Soma.
Inasema Abu Huraira amesimulia Mtume amesema kusabihi ni kwa wanaume
Abi Huraira. Ndiyo. Ehe. Kusabihi ni kwa wanaume na kupiga takbiri ni kwa kina nani?
na kupiga takbir na kupiga takbir ni kwa wanawake.
Sasa mwenyekiti sijamuelewa huyu. Maana takbiri ya wanawake huyu sijamuelewa. Yaani mimi ningekuwa Muislamu leo hii na ama sasa hivi hata singesubiri. Kwa sababu yaani hiyo dini ni dini ambayo haieleweki. Akasema mwalimu kwamba hii nyingine acha niachane, acha nimsamee kwa hii. Kwa msingi wote mwalimu wangu, dini ya kweli gani? Huko kwengine tutampatia kiporo cha kesho, kwa majini, kwa uchawi, huko ni kesho. Dini ya kweli gani? 14:6 kitabu cha Yohana.
Yohana 14:6 inasema, kitabu ni cha Yohana 14:6.
Sawa. Naam.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia. Alafu maliza. Kwa hivyo ukitaka kwenda kwa Baba lazima upite kwa Yesu Kristo ambaye ndiyo dini ya uzima.
Ndio.
Kama utapita kwa Yesu Kristo, mwisho wako ni jehanamu.
Yohana